بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442, katika darsa ya risala Ruqya Shar'iyya لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita الرقية في السنة النبوية, ruqya kama ilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukasoma baadhi ya ahadith alizoziorodhesha mwandishi hafidhahullah. Tukafikia hadithi kusema an Uthman ibn Abi al-As al-Thaqafi radiyallahu anhu أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده منذ أسلم. صحابة عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه alimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam waja'an ay alaman, maumivu, yu'limu jasadahu منذ aslama, maumivu ambayo yalikuwa kimuumiza mwili wake kuanzia asilimu aumwa. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dha yadaka ala alladhi ta'allama min jasadika. فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يضع يده على ما يؤلمه من جسده. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha huyu sahaba aweke mkono wake katika ile sehemu inayomuuma katika mwili wake, aweke mkono wake juu ya ile sehemu iliyo na maumivu katika mwili wake. Waqul bismillahi thalathan, qul bismillahi thalathan, kisha useme bismillah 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 mara tatu. Wala hii haimaanishi sema bismillahi thalathan. Si mtu akasoma bismillahi thalathan, yani bismillah bismillah bismillah, yani mara tatu. وقل سبع مرات، أمره أن يقول سبع مرات، kisha akamwamrisha aseme mara saba. A'udhu billahi wa qudratihi, ay altaji'u wa a'tasimu wa atahassanu billahi wa qudratihi, najilinda na kutaka hifadhi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, najilinda na Allah na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Min sharri ma ajidu wa uhadhiru, min sharri ma ajidu ay min alwaja', yale maumivu ninayoyasikia na kuyapata. Wa uhadhiru ay akhafu wa ahtarizu, na pia najilinda na Allah kutokamana na kile ninachokiogopa. وفي هذا الحديث وضع اليد على موضع الألم مع الدعاء والرقية. Na hapa tupata faida kuwa mtu akiumwa aweka mkono katika ile sehemu anayoumwa, kisha Ajiombea dua na hii ruqya, bismillah bismillah bismillah, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Kwa hiyo akiomba hii dua, huyo sahaba asema fafa'altu dhalika fadhahaba dhalika anni, alifanya kama alivyomwamrisha Mtume sallam, ikamuondokea yale maumivu, yale maumivu yakamuondokea. Kwa hivyo hii ni katika ruqya aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن جبريل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد اشتكيت؟ قال: نعم. Katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardhah, kuwa Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ewe Muhammad, bimaana una maradhi, waumwa, una maumivu katika mwili wako? Qala na'am. Mtume sallam akasema ndiyo. Qala, akasema Jibril, bismillah urqika. Bismillah, badaa bitasmiya fi awwal ad-du'a, kaanza na bismillah katika mwanzo wa dua, isharatan ila annahu la nafi'a illa huwa subhanahu. Na hapa ni kuishiria kuwa hakuna mwenye kuweza kumletea mja wake manufaa isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si yoyote mwingine. Bismillah kaanza, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kumuondolea yale maumivu yaliyoko katika mwili wake, wala si yoyote mwingine. Bismillah urqika ay u'awwidhuka wa atlubu laka alhimayata min Allah, nakutakia hifadhi, nakutakia himaya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah urqika min kulli shay'in yu'dhika, kutokamana na kila ambacho ni chenye kukuudhi, Allah akuhifadhi. Wa min sharri kulli nafsin au ainin hasidin, na kutokamana na shari ya kila nafsi au jicho la hasidi, au ainin afwan, au hasidin, au jicho kijicho kile, au hasid au hasidi. Kisha akasema Allahu yashfika, bimaana fahuwa alqadiru ala shifa, yeye ndiye mwenye uwezo wa kukupa ponyo. Bismillah urqika, akarejelea tena kwa jina la Allah na kutakia himaya yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa hadithi hii, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى نفث على نفسه بالمعوذات. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na maradhi, basi hujipulizia nafsi yake mwenyewe kwa muawidhat. Muawidhat tulitaja ni Suratul Falaq, Suratul Nas, na pia wengine wakaingiza takriban Surat Al-Ikhlas. Bimaana alikuwa akisoma hizi sura kisha akijipulizia mwili wake anapokuwa mgonjwa. Wamasaha anhu biyadihi, kisha ufuta, puliza katika mkono wake akafuta katika mwili wake. Falamma ishtaka waja'ahu alladhi tuwfiya fihi, Mtume sallam alipoumwa Katika yale maradhi ambayo ndio ilikuwa ni sababu ya yeye kuondoka duniani, kufariki alayhi salatu wassalam. Tafiqtu anfuthu ala nafsihi bilmu'awwidhat allati kana yanfuthu, nikawa mimi pia nampulizia juu ya nafsi yake Mtume sallam kwa zile muawidhat ambazo Mtume sallam alikuwa akipuliza, kwa alikuwa akisoma Aisha akimsomea Mtume sallam. Lakini wa amsahu biyadi nabii sallama anhu, kupuliza na puliza katika mikono ya nani? Ya Mtume sallam, kisha nikimchukua mikono yake nikifuta, talaban li barakati yadayhi sallallahu alayhi wasallam. So Mtume sallam ana baraka, wala sio yote mwingine baada ya Mtume sallam. Mtume sallam akipangusa jambo au mwili wake una baraka alayhi salatu wassalam. Kwa usije wewe leo ukajifananisha na Mtume sallam ukajiweka daraja sawa na Mtume sallam. So kuna watu wengine ajifanye yeye pia kwa daraja sawa na Mtume sallam. Na mmoja khurafi akiwa yuwaja msikitini, basi pale msikitini watu waketi na vyupa vyao vya maji, basi akifika pale apewe tema tema mate, utashikwa na corona nyinyi, utashikwa na corona. Huyo jamaa jambazi huyo anataka kujiweka yeye eti sawa na Mtume sallam. Mliona masahaba baada ya Mtume sallam ukienda kwa Abubakar akimwambia atutemee mate, unaona haiwezi kuwa sawa na nani? Ya Mtume sallam. Mimi ni hasa kwa Mtume Muhammad sallam, si kwangu mimi wala kwako wewe, kwa eti jasho lako wewe ukimpaka mtu basi ni baraka. Hakuna kitu kama hicho. Jasho lako lanuka tu kama mtu yote mwingine. Mtume sallam jasho lake lilikuwa likinuka utur, bali atyab min at-tib, harufu yake ni nzuri kuliko hata manukato walikuwa wakitumia masahaba. Na hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallam, na mengi Allah amempa katika mambo makubwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa usije leo wewe ukajiweka daraja yako sawa, eti ukajifanya wewe uko sawa na Mtume Muhammad sallam. Watawadha wenzako wamekaa pale wapiga takbira, na mmoja khurafi kutoka Hadhramut akija hapa, basi hapa watu wa kwetu maskini hawajui, akitawadha Allahu akbar, Allahu, utafikiri Eid, Allahu akbar, nani shekhe atawadha, kisha yale maji ya chungwa yale, kisha baraka baraka, machafu hayo, machafu tena. Huyo khurafi ndio hakuna baraka kabisa. Khurafi, baraka ya khurafi. Khurafi ana baraka. Khurafi akiingia mahali muharibifu, mlinganizi katika shirki wal iyadhu billah. Wewe waonaje kuna shekhe fulani akija kuja kula kwako ghadaa mpaka utoe senti, wambuk milioni kadhaa watoa. Kwa nini? Yuaja kwako yulala qailula. Makhurafi msishtuke, najua sitaki kutaja tu nani, lakini namjua hata yule jamaa alikubali ujinga huo. Sisi tuwaerevusha sunna ya kufanya wewe mwerevu, usikubali kujinga ujinga. Yuaje yualala qailula mpaka dhuhuri, ikifika dhuhuri yoswali pale pale nyumbani kwako, kisha kupiga dua, kupiga dua wewe, kisha yuala pia chakula chako yuala. Akimaliza na milioni zake 4 5 hivi, kah nga wal amilina alaiha, tu mfukoni huyo toka. Na watu wakubali. Asitoambia muombeni Allah subhanahu wa ta'ala atawapa, na ikiwa yeye ni mkweli haina haja ya kuja hapo kuchukua mapesa nini kwa ajili ya dua. Dua gani hiyo ya mapesa mapesa? Kama mkweli angekuombea dua tu basi. Ikiwa mtu watarajia kuwa ni katika watu wa kheri, mwambie niombee dua, atakuombea dua. Lakini mambo ya booking bwana, wamtaka kwako milioni kadhaa, mamilioni wale, uzungumzi mchezo mchezo. Fikiri kama watu wa sunna, yani mtu ataketi akialikwa, mashallah ya Allah, wapi twende, kuna nini, sima na papa, twende bwana, ndio kilichojaaliwa, twende. Sasa watu hudanganyika wakiona wale walinganizi wa sunna wanatawadhu, huku ni kumuiga Mtume sallam. Wasema basi hawa hawana elimu, hawa wenye elimu ni wale ambao wajiweka ghali ghali, wale ambao uende na yeye mpaka uwe hivi, utembei na karibu naye mpaka uwe vile.
Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Wallahi wengi katika watu wachezewa na mpaka leo waendelea kuchezewa mpaka leo. Na ukiwaambia kuona wewe adui, si adui, akuerevusha. Usikubali hizo milioni zako, ungejenga msikiti. Kuna sehemu za mashambani kule kwa hitajia misikiti, ungejenga msikiti ukapata sadaka jaria yenye kuendelea, kuliko mtu tapeli kuja kuchukulia ati akupigia dua ya milioni. Salala, dua gani yauzwa jamaa? Mnaona wapi dua yauzwa? Kuna dua zaidi za Mtume Muhammad sallam na zikuzwa, dua za masahaba, watu watukufu. Hatukuona sahaba nkaa kando pale wataka dua Saad bin Abi Waqqas, maana alikuwa mujabu da'wa, amekaa kando ashike, wataka dua, bwaga flus hapo nikutilie dua. Uliona wapi? Hakuna kitu kama hicho. Hili tuliona kwa makhurafi tu, wakichezea watu na wakila senti zao kwa haramu. Makosa sana, mwatapeli watu jamani. Alafu dua yenyewe ya khurafi, mtu kuburi ndio kuombea wewe kuburi, watarajia huyu ndio dua yake. Mambo yangu bwana, najua alikuwa anajenga, taka mambo yangu ya saadi, mwambie unajua alikuwa anafanya hivi, taka mambo yangu ya saadi. Mara tu hakuna hata moja lao. Sasa vipi ile dua shekhe? Si muombe Allah atakupa. Na ikiwa ndugu yako kuombea, hakuna makosa ndugu yako kuombea, lakini namna hii ni utapeli sasa. Allahu musta'an. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يعود مسلما فيقول 7 مرات: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، إلا شفي إلا أن يكون قد حضر أجله. Hakuna Muislamu yoyote anayemtembelea ndugu yake Muislamu akiwa mgonjwa kisha akamuombea dua hii, as'alullah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyaka, akamwombea mara ngapi? 7 marat, mara 7, isipokuwa Allah atampa shifa yule mgonjwa. Allah atampa shifa yule mgonjwa, ila ikiwa yale maradhi Allah ameandika kuwa ndiyo sababu ya yeye kuondoka duniani, basi ataondoka duniani. Lakini ikiwa yale maradhi sio maradhi ya kumuondoa duniani, basi kwa hiyo dua yako biidhnillahi taala Allah atamponya mgonjwa kama yule, atasimama akiwa mzima biidhnillah. Na hii haimaanishi atapona pale pale asimame aanze kwenda zake, yani itakuwa ni sababu ya yeye kupata nini? Kupata shifa. Kwa uwezo wa Allah atapata shifa. Na hii ni mujarrab. Ukisikia ndugu yako mgonjwa, nenda kamwombee hii dua, utaona namna gani Allah atamsaidishia shifa. وعن عبد العزيز بن صهيب رحمه الله قال: دخلت أنا وثابت على أنس بن مالك رضي الله عنه، فقال ثابت: يا أبا حمزة اشتكيت. ثابت alikuwa mgonjwa, akamweleza Anas radhiallahu anhu. قال أنس: ألا أرقيك برقية رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Je, sikuzungue kwa zunguo la Mtume صلى الله عليه وسلم؟ قال: بلى. قال: اللهم رب الناس مذهب الباس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. Na hadithi kama hii jana tulieleza, wallahi alhamdu wal minna. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akisema adhhibil ba's rabban nas, ay adhhibil marad, muondolee maradhi na shida. Rabban nas ay ya khaliqan nas, ewe muumba wa watu, waraziqahum wa mudabbira shu'unihim, ambaye wawaruzuku waja wako na kuwapangia mambo yako, muondolee haya maradhi aliyokuwa nayo. Na Mtume sallam alikuwa akisema maneno haya, washfi anta shafi la shifaa illa shifauka, ay ukarriru duaa laka bishifaihi, na kukariria tena dua na kuomba ya Rabbi mpe shifaa huyu bwana, Wa anta wahdaka alqadiru alayhi wa anta ash-shafi, bimaana wewe ndiye mwenye uwezo peke yako wa kumpa shifa na kumpa ponyo mgonjwa huyu. Na mwisho ni shifaan la yughadiru saqama. Shifaan la yughadiru saqama ay shifaan mutlaqan, umpe ponyo kamilifu, la yatruku ay maradhin au atharin lahu, ambao haitawacha athari yoyote ya maradhi, yasibakie chochote katika maradhi wala athari yoyote. Kwa hivyo akipata shifa biidhnillah taala itakuwa ni shifa ambayo imekamilika. Kisha kuna hiki kisa kirefu hapa, insha Allah taala tutakieleza katika kikao kitakachokuja pamoja na fawaid zinazopatikana ndani yake biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.